Katika jina la Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo ana uwezo, Yesu Kristo ana nguvu, ana uwezo mwingi katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu wa mji huu, nataka niingie katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 16 mstari wa 24. Katika mafunzo haya, ili tukajue ya kwamba ndugu zangu, wakati Yesu Kristo alipokuja, watoto wa Mungu, lazima akaja akatuokoa. Na hivyo hivyo ndugu zangu, kuna neno alivyonena kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili tukaweza kutembea na yeye na ili tukaweza kukaa na yeye katika jina la Yesu Kristo. Sikiza venye neno linavyosema, kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake anifuate. Neno linasema vizuri sana, wakaaji wa mji huu, ya kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake ati mtu yeyote akitaka kufuata Yesu Kristo na ajikane mwenyewe, abebe msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati mtu yeyote akitaka kufuata Yesu Kristo, sikiza. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake anifuate. Hivyo ndivyo Yesu anavyonena jioni ya leo, ati mtu yeyote akitaka kufuata Yesu lazima ajikane na ajitwike msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujikane na ubebe msalaba, maana wakati uko hai ndiyo Mungu anakunenea siku ya leo. Lazima ujikane na ujitwike msalaba wako, maana tumekataa kujikana. Watu wa Mungu tumekataa kujikana. Wakati Yesu anasema ati mtu yote ajikane, lazima ujikane katika dunia, lazima ukane dunia, lazima ukane raha za dunia ili umfuate Yesu Kristo na ujitwike msalaba wako. Wakati mtu amekufa, hiyo ndio siku ambao wengi humfanyia na humletea msalaba. Wakati umekufa ndio unaona ya kwamba wengi wanakuletea msalaba, lakini msalaba Yesu Kristo hakusema tujitwike wakati tumekufa. Anasema ya kwamba wakati ambao uko uhai, na yeyote akitaka kufuata Yesu na ajikane yeye mwenyewe na ajitwike msalaba ili amfuate Yesu. Maana hata kama ukifa uko na dhambi, hata wakikuwekelea msalaba haiwezi kukusaidia, maana jehanamu msalaba ya mtu haiwezi kukusaidia. Yesu ananena kuhusu kujitwika msalaba wako. Yesu ananena kuhusu kujikana. Kujitwika msalaba sio kwa mwili, ni kufuata Yesu na ni kujikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Yesu ananena jioni ya leo, maana tumekataa kujikana. Unasema Bwana Bwana, lakini uko kwa usherati, uko kwa ukahaba, uko kwa madawa ya kulevya, uko kwa pombe, uko kwa sigara, uko kwa mke wa wenyewe, uko kwa bwana wa wenyewe, uko katika wizi, na unasema unamjua Bwana. Uko katika usherati. Na hivyo ndivyo Yesu akasema, yeyote anayetaka kufuata Yesu lazima ajikane na abebe msalaba. Na hii msalaba hautaibeba katika kama kijiti kwa shingo yako wala kwa mabega, bali utaibeba kulingana, utatubu dhambi zako na uishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Yesu. Hiyo ndio kujikana. Wakati utakataa dhambi, hiyo ndio kujikana. Wakati utakataana na yale mabaya, hiyo ndio kujikana na kubeba msalaba. Maana Yesu Kristo astahili aingie ndani ya moyo wako. Ndugu yangu, dada yangu, Nataka nikwambie vizuri, najua ya kwamba tunapenda sana, hata tukienda mazishi tunaenda na misalaba. Nataka nikuambie, ukifa na dhambi, hata ukiwekelewa msalaba haitakuokoa, bali utateseka jehanamu milele na milele. Afadhali wakati uko hai, wewe uliye hai, wewe ndiye Yesu ananena na wewe jioni ya leo, ujikane, uachane na hayo maovu. Ujikane, uachane na hiyo ukahaba. Ujikane, uachane na hiyo mipango ya kando. Uko na bwana yako, lakini wakati bwana ameondoka, uko na bwana wa kando. Hiyo ni usherati ambayo itakuelekeza jehanamu. Kama wewe uko hapo, matendo yako ni ya ulevi. Ikifika masaa ya pombe, unakibishana na pombe, unakibishana na bangi. Wewe ndiye Bwana anakunenea, ujikane, uachane na hiyo ulevi, uachane na hiyo ulevi, uachane na hiyo sigara, maana ni ulevi utakaofanya uingie jehanamu. Hiyo wizi ambao unaofanya na ukora itakuelekeza jehanamu. Na ndiposa Yesu anakuambia ujikane, uachane na hiyo wizi, ujikane, uachane na hiyo wizi, ili mkubali Yesu na ujitwika msalaba wako kwa kuamini Yesu Kristo. Ndugu yangu, dada yangu, mpendo wa Yesu Kristo, mji huu, hivyo ndivyo Yesu Kristo anatunenea jioni ya leo, maana tumekataa kujikana, maana tumekataa, tuko katika njia bovu ambazo mwisho wa hizo njia ni katika njia ya jehanamu ya milele na milele, ni katika mateso, ni katika kuangamia. Afadhali ujikane siku ya leo, watu wakuita mjinga, maana umejikana na kubeba msalaba kwa kuamini Yesu, kuliko utembee katika raha za dunia na mwisho wakati utakufa uelekee jehanamu. Afadhali uitwe na watu wajinga, maana hutokei ukahaba. Unasema ya kwamba natafutia watoto katika kujiuza. Wewe ndiye Bwana anakunenea, maana Bwana anasema ya kwamba anawajua hao watoto, lakini wewe unasema nitatafutia watoto wangu katika ukahaba, katika kutafuta pesa, katika kujiuza. Hiyo ni njia ambayo ni ya ukahaba na itakuelekeza jehanamu, itakuelekeza jehanamu katika mateso, itakuelekea kuangamia, maana hiyo ni matendo ya ule mwovu shetani. Ndugu zangu, dada zangu, Yesu anataka tumrudie. Wengine wamekuwa kwa ufisadi, unashughulikia maisha yako na tamaa ya pesa inakufanya hata upore, inakufanya ufanye ufisadi, inakufanya uwe mwingine ili ujifaidi katika pesa. Lakini nataka nikuambie, hiyo pesa itafanya uangamie, maana hiyo tamaa itakupeleka katika ufisadi, na hapo ndipo utahukumiwa baada ya kutoka duniani hii. Watu wa Mungu, ni wakati wa kujiangalia na kujitwika msalaba wa Yesu kwa kumwamini na kuachana na maovu na kuenenda katika njia za uhaki na utakatifu. Hivyo ndivyo Bwana Yesu anavyosema, maana lazima tujikane, lazima ukate kauli, ujikane kwa kuachana na pombe. Pombe imekuharibu mwili na imekuharibu roho, maana inaharibu pesa yako na inaharibu mwili wako na inaharibu roho. Ni kwa sababu ya pombe, ili hali neno linasema ya kwamba walevi hatarithi ufalme wa mbinguni. Afadhali siku ya leo umwamini Yesu Kristo, maana Yesu Kristo atakuondolea kiu ya pombe, atakuondolea kiu ya ukahaba, atakuondolea kiu ya usherati. Uko hapo ndugu kijana, uko na boyfriend na girlfriend, unafanya ngono, hujaoa wala huolewa, hujaolewa. Hiyo ni matendo ambayo ni ya usherati, ni fornication, na itakuelekeza jehanamu. Afadhali siku ya leo ukatubu dhambi zako na ujikane. Afadhali vijana wa kuita mjinga, maana hauna girlfriend. Afadhali wasichana wa kuita mjinga, maana hauna boyfriend. Ni kwa sababu umekata kauli ya kujikana, maana ngono ya watu wasioana ni ngono Iliyo chafu ni ngono isiyotokana na Mungu, bali muovu Shetani, na lazima tukatubu dhambi zetu na kumrudia Mungu ili tuweze kujikana na kubeba msalaba. Sikiza venye neno linaendelea. Hilo neno nimesoma Mathayo 16 mstari wa 24, nasoma mstari wa 25. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza. Ati mtu yeyote atakayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati wowote umekata kauli na kujikana, unatupa nafsi yako, lakini Yesu anasema ati mtu.